Mtazamaji wa KIDANISTARS, leo April 6, 2020, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mbele limeandika Rage akomalia Simba ipewe kombe lao tu, Kipingu naye abariki, Gwambina yatia nguvu, Molinga na Ngasa wakalia kutikavu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Kichuya ampiga mkwara Ruiz, habari pia ipo hiyo. Morrison Wawa wapewa mchongo, habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Niyonzima chama wote squad moja, habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiukia kunako Mwanaspoti kimataifa imeandika Money Talk, mataji ya kutosha, ukiwa kuna picha Manchester City, bei ya kila star Man City hii hapa. Ukilipata gazeti hili la Mwanaspoti utaisoma habari hiyo. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni Sancho ahobananisha Man United, engo mbaya, habari katika ukurasa wa 7 utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tuliache Mwanaspoti tugeukia kunako gazeti la Champion limeandika pesa ndefu, ishu ya cheche Simba ni milioni 690. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Makambo apewa mtihani mzito Yanga Sports Club, habari ipo pia. Kiungo Mtibwa afunguka usajili wake Simba Sports Club, habari pia inasomeka katika gazeti la Champion. Lakini bondia afiwa na ndugu wawili kwa corona, habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Champion. Mastaa watatu wa timu Simba, habari pia inasomeka hiyo. Na tuliache gazeti la Champion tukiwa kunako magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika mabadiliko baraza la upinzani gumzo ni baada ya Mbowe kuondoa wabunge wa vyama vingine, wasema umoja unataka vyama makini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini jamii changamoto virusi vya corona sasa fursa, habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Na mtugeukia Mwananchi katika upande wa michezo limeandika simulizi ya bondia Mtanzania aliyezamia Sweden. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni ubingwa ligi kuu kala moto, lakini Simba anasema hakuna kulala mpaka kieleweke. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Gazeti la Nipashe limeandika wiki ya kuumbuka ni watendaji waliofuja fedha za umma, vigogo wa jeshi la polisi kitanzini tena, Spika Ndugai atoa miezi 3 washughulikiwe. Habari unaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Miili ya watu 4 yatupwa machimboni ikiwa imeharibika, habari katika ukurasa wa 2. Hofu ya corona, KKT yajipanga likizo kwa watumishi, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Wawekwa kizuizini kuingia kwa njia za panya, habari katika ukurasa wa 12. Tukiwa kunako Nipashe michezo limeandika Kotei afunguka kurudi Simba Sports Club, awataja mashabiki, wachezaji na viongozi Msimbazi, huku akisema kama Yanga. Habari tutaendelea kuisoma katika gazeti hili la Nipashe michezo. Kwa nini Ceballos abakishwe Arsenal? Habari pia utaisoma hiyo. Na athari 6 ligi kuu bara ikifutwa. Ukilipata gazeti la Nipashe michezo utakuwa unaisoma taarifa hiyo. Na mtuliachie gazeti la Nipashe tugeukia kunako gazeti la Mtanzania limeandika Askofu Ruwaichi ataka toba corona, matawi yaliyotumika katika maandamano yatakaswa kwa vitakasa mikono, BAKWATA yatangaza funga ya siku 3, wasafiri kutoka nchi za nje zilizoathirika na corona kukaa karantini siku 14 hosteli za Magufuli. Habari katika ukurasa 23. Habari nyingine inasomeka ni miili ya watu 4 yaokotwa Mongo la ndege, habari katika ukurasa wa 5. Serikali na TPSF kukabili changamoto za uwekezaji, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika Mwamnyeto aziachia vita Simba na Yanga, lakini habari nyingine Yanga ishindwe yenyewe kwa Ndemla, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Ambalulu awafumbua wasanii, habari pia hiyo inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Viungo hawa hawashikiki VPL msimu huu. Pia ukilipata gazeti hili la Mtanzania basi utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa michezo. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hayo ndio ambayo tumekusanyia leo katika kurasa za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.